Viongozi wa Simba, ningependa kuwaomba kitu kimoja, ndugu zangu, mabosi zetu, waheshimiwa wetu, tunaomba hebu msimu unaofuata au wakati nyakati kama hizi za usajili, twendeni tukafanye usajili mzuri, msajili mkubwa, tusijibanebane. Pesa tunazopewa na matajiri kwa ajili ya kusajili, tutoeni pesa kwa ajili ya kutafuta wachezaji wenye mantiki na wachezaji wenye experience ya kucheza Champions League, maana sisi focus yetu ni Champions League, sio ligi kuu wala sio nini. Ligi kuu ni ziada na shirikisho ni ziada. Tunaona yani tukafanya usajili wa Champions League au wa kucheza na ulimwengu baadaye, tusiende kufanya usajili ambao yani special special, tunaenda kuokota okota tu wachezaji ambao timu zimewaweka miezi 6 hawachezi, tunaenda kuokota. Simba hatuna hadhi ya kuchukua wachezaji kama hao. Twendeni tukafanye usajili wenye hadhi kubwa kimataifa, wenye hadhi kubwa Afrika hii, ukashangaze. Tukafanya usajili ambao unaweza ukashangaza watu wakasema hakika hii ndiyo timu ya Simba Sports Club. Sasa tukifanya usajili mzuri, tukaa na msimu bora, tukatoa makombe mengi, mimi nadhani kila kitu kitaenda sawa. Simba wenyewe tutaona matunda ambayo tumeweza kuyafanya. Sasa kuna hao wasanii ambao wameweza kuimbia sana Young Africans, wameimba nyimbo nyingi za kufurahisha, si Yanga nini na nini, sawa. Twendeni tukafanya usajili mkubwa, tushinde, tuchukue ubingwa, tuchukue mataji mengi, tuone kama hao wataendelea kuimbia hiyo Yanga wanaoimbia, tuone kama watu wataendelea kusema mtaani kwamba sisi tunagombania kiatu, tuone kama watu wataongea nini, oh sijui nini na nini. Twendeni tukafanya usajili mzuri, tukatikise dunia, tukachukue Champions League, tukachukue ligi, tukachukue FA. Mapinduzi hatuwezi tukachukua, halina hadhi ya sisi sana, tuachie Mlandege, Yanga wanaweza wakachukua hiyo, lakini sisi hapa tunaenda tukashiriki ubingwa wa nchi, lazima tuchukue, yani tuwe machampion wa nchi. Hata kama tusipochukua, tuna focus yetu ni Champions League. Tunamshukuru Mungu, lakini viongozi niwaomba, nawaomba tena, nasema nawaomba tukafanye usajili wenye mantiki, tusibanebane pesa. Mshahara kama tunalipwa na mabosi, tukubaliane na mshahara huo tunaolipwa, lakini pesa tunazopewa za usajili tufanyie usajili zote. Mchezaji tunamhitaji kwa hela yoyote afike Simba Sports Club kwa ajili ya matunda ya baadaye.
Hii imeenda.